Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyotupa neema ya kushirikiana pamoja neno kwa siku ya leo. Ninatamani tusome kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 49 mstari ule wa 22, nitasoma mpaka ule mstari wa 26. Neno la Bwana linasema, Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia wakamudhi. Lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo. Kwa jina la mchungaji yeye jiwe la Israeli, naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia, kwa mibaraka ya mbinguni juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na ya mimba. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale. Vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuone kitu hapa. Hapa ukisoma huu mlango wa 49 unaona ni kipindi kile mzee Yakobo alikuwa ameita watoto wake, anawapa baraka za mwisho kabla hajafa. Na alipofika kwa mtoto wake anaitwa Yusufu, akaanza kutamka baraka za Yusufu, lakini akataja sifa za Yusufu. Kwa wale wanaofuatilia, jana tuliangalia namna ambavyo Yusufu alipita kwenye mapito makubwa. Tuliangalia namna ambavyo Yusufu aliuzwa, lakini Mungu akasimamisha ile shauri lake. Hapa baba yake anasema Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa, mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi, matawi yake yametanda ukutani. Lakini kwenye mstari wa 23, wapiga mishale wakamudhi, walimtenda machungu, wakamtupia wakamudhi. Nataka uone kitu gani hapa? Anasema kwamba Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema huo mti mchanga ulikutana na watu ambao hawakumpenda wakamudhi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kitu gani hapa? Kwenye mstari wa 24 anasema lakini upinde wake ukakaa imara na mikono yake ikapata nguvu kutoka kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani uone hapa ni kwamba ile kuwa kwamba umebeba kitu cha Mungu, ile kwamba umebarikiwa haitoshi. Lazima uwe na nguvu kutoka kwa Mungu. Anasema kwamba huyu Yusufu wakati akiwa tayari ni mti wenye kuzaa, bado alikuwa na maadui ambao hao maadui walimzingira na wakampiga wakamtenda ubaya. Lakini anasema Yusufu alipokea nguvu kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo anasema Yusufu alifanywa imara kutokana na nguvu ya Mungu. Nachotamani uone ndugu ni nini? Ni kwamba hata wewe kuna kitu cha Mungu umebeba. Kuna kusudi Mungu ameweka ndani yako, lakini lile kusudi usifikiri utaenda kulitimiza kirahisi rahisi. Lazima utakutana na watu ambao watapishana na wewe, lazima utakutana na watu ambao watakupinga, lakini jua kwamba unalindwa na nguvu za Mungu, unalindwa na nguvu za Mungu aliye juu, ambazo nguvu zake hazitikisiki na hazipingwi na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 46 mstari wa 10 anasema Mungu yeye anautangaza mwisho tokea mwanzo, na shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hapa tunaona Yakobo anasema sifa za mwanae Yusufu, kwamba Yusufu japo alikuwa ni mtu wenye kuzaa na akakutana na vita, lakini bado Mungu alimuimarisha. Tena ukisoma hii mistari ya mbele zaidi ukaweza kupata muda ukapatia pitia Biblia za Kiingereza, anasema kwamba msaada wa kutoka kwa Mungu una nguvu kuliko msaada unaotoka kwa mababu na mababu. Anasema msaada wa Mungu unazidi ule wa kina Isaka, Ibrahim na Yakobo. Kwa hiyo ninachotamani mpendwa, pale Mungu alipokuweka, lile shauri aliweka ndani yako, usikate tamaa, mtumaini yeye, endelea kumwangalia. Haijalishi unakutana na kitu gani, haijalishi unapigwa mawe ya aina gani, jua kwamba Mungu aliyoanzisha kazi ndani yako ndio atakayetimiliza. Mtegemee Mungu na uwe na uhakika kwamba yuko na wewe, usiogope. Yeye alianzisha kazi ndani yako ndio atakaitimiliza. Kama aliweza kufanya kwa Yusufu, ujue na kwako anaweza kufanya.
Mungu hana upendeleo. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu akubariki, Mungu akuinue katika shauri lake. Ninatamka uzima, natamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.